Mungu mnaabudu msikitini si mwingine, ni Yesu. Na kidogo mimi nauliza Muhammad, msomaji, kwanza nipe Mhubiri 12:7 kwanza, nimuonyeshe hata Mungu wa Muhammad ni Yesu.
Naam.
Mungu wa Muhammad ni Yesu, saa hii nakuonyesha. Soma hiyo.
12:7.
Ndiyo.
Nayo mavumbi kuirudia nchi
Mavumbi, mtu akifa, mavumbi hurudia nchi kama yalivyokuwa, na roho aliye, kumbe roho inamrudia nani?
kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mungu.
Kwa hivyo yule anachukua roho anaitwaje?
Mungu.
Nisaidie Aruru Almarjani. Aruru Almarjani hadithi ya 95 ukurasa wa 51. Muhammad roho yake alimpea Yesu. Sikiliza, sio mimi ninasema. Muhammad mwenyewe atasema. Wewe unaweza sema he, lakini wewe si Muhammad. Muhammad, roho yako iko mikononi mwa nani? Soma hapo tusikie.
Inasema hadithi ya Abu Huraira,
Inasemaje? Hadithi ya Abu Huraira, amesema Mtume, ndio safi.
amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu i mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu.
Hey, maliza. Safi, maliza. Kwa hivyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa anayeteremka na atahukumu.
Atahukumu, atahukumu.
Atafanyaje? Na Waislamu wanajua atakaye hukumu ni nani?
Ni Yesu,
Kulingana na Waislamu, mwenye kuhukumu ni nani?
ni Yesu.
Kulingana na Waislamu, mwenye kuhukumu ni Mungu. Na Muhammad anasema atakaye hukumu ni Yesu. Sasa akija huyu, wewe wacha kurusha mikono, weka hapo. Si mko hapo, si mkuja.